Ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya madini. Hapa tupo kwenye banda la TIB. Hii ni benki ya maendeleo hapa Tanzania, na tunazungumza basi na mkurugenzi ambaye ameweza kufika hapa kwa lengo moja tu la kuweza kukutana na washiriki na kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ambayo inatakiwa. Karibu sana, tuzungumzie dhana nzima nyinyi kushiriki katika maonyesho haya.
Mimi naitwa Patrick Mongella, ni mkurugenzi wa Strategic Planning na Corporate Affairs wa Benki ya Maendeleo TIB. Sisi kama Benki ya Maendeleo TIB ni benki ya serikali, benki ya kisera ambapo tunatoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kisera inayosimamiwa na serikali ya Tanzania. Tumekuja kwenye maonyesho haya ya madini mahususi kwa ajili ya kuangalia ni namna gani sekta ya madini inavyoenda, lakini vile vile kuangalia namna gani tunaweza kutoa fedha katika miradi mbalimbali ya madini. Kuna baadhi ya wateja wetu ambao tumeweza kuwapa pesa za kujenga miradi yao ya madini, lakini vile vile kwa sasa hivi msisitizo mkubwa tunaufanya kwenye sekta ya wachimbaji wadogo wadogo. Tunaangalia ni namna gani, kwa sababu tunaamini wao ndio engine ya uchumi na kwamba wachimbaji wadogo wadogo wanaweza kuikuza sekta hii na kutakuwa na faida kwa watu wengi zaidi katika taifa letu na kuboresha mahitaji yake. Na kama ambavyo tumeona sasa hivi madini, wachimbaji mmoja mmoja hata kwenye vikundi wana uwezo wa kutengeneza kipato cha juu zaidi kwa kutumia madini ambayo ni rasilimali tunayo. Na Benki ya Maendeleo TIB hata wiki iliyopita tulikuwa na mkutano na kamisheni ya madini Dodoma ili kuangalia ni namna gani tunaweza kuangalia watu ambao tunaweza kuwasaidia hasa kwenye sekta ya wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo maonyesho haya yana wadau wengi kuanzia wachimbaji wakubwa mpaka wachimbaji wadogo wadogo. Utaona kwenye vikundi vyao na mmoja mmoja tunaangalia pia ni teknolojia gani wanazozitumia ili tuweze kuwapa fedha ya wao kuweza kutumia hizo teknolojia au kuboresha teknolojia ambazo wanazitumia kama ziko hafifu kidogo.
Okay. Tuzungumzie kipengele cha local content ambacho kimekuwa ni mjadala mkubwa sana kuhakikisha kwamba zile fursa ambazo wazawa wanaweza wakazipata na kuzifanya katika hii migodi yetu wanazipata. Changamoto kubwa, wazawa wengi ambao wanakuwa na mawazo ya kuzitumia hizo fursa wanakuwa hawana mtaji. Zungumzia labda kipengele hicho kidogo.
Sisi kama Benki ya Maendeleo, tofauti yetu kubwa na benki za biashara ni kwamba sisi tunafanya kitu kinaitwa project finance, ambacho tunaangalia zaidi mradi wenyewe, wazo lile linaweza kujibeba vipi kuliko kuangalia dhamana au malipo kutokana na miradi mingine. Kwa hiyo kwa kwetu sisi tunachokiangalia ni mradi. Kwa hiyo tunatoa mtaji mara nyingi sio kwa kuangalia mteja ana dhamana gani. Dhamana inakuja kama sehemu ya pili. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Maendeleo bado tunajikita kwenye kuhakikisha kwamba tunawasaidia, tunaangalia mawazo, tunaibua mawazo ili kuwe na biashara zinazojiendesha, na baada ya hapo kutengeneza fursa hata kwa benki za biashara kuwaona hawa tayari tuliowaibua wanaweza kukua na kuendelezwa na hizo benki za biashara.